Karibu wewe ambaye siku zote unafuatilia Swahili Media. Leo tena ni siku nyingine ambayo inakuja na kitu cha kitofauti ndani ya Swahili Media. Nafahamu kwamba haya mambo unayapata Swahili Media, na nikombe tu kama bado hujaweza kusubscribe, basi subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Hii leo kwa nini nakwambia kwamba nimekuja na kitu cha kitofauti? Hii leo ninakwenda kukutajia orodha ya wachezaji ambao wanauzwa kwa bei ghali zaidi hapa nchini Tanzania, yani wanaoshiriki ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara. Lakini pia fahamu kwamba kiwango cha mchezaji kinaweza kikachangia uuzwaji wa bei ghali zaidi, lakini pia kiwango cha mchezaji sio kwamba ndio kinaweza kikamfanya kuwa nambari moja kwenye bei ya kuuzwa. Ndicho kitu ambacho utaona utofauti wake hapa. Na hii orodha imetolewa na mtandao wa Transfer Market ambao pia wanahusika na masuala ya mikataba ya wachezaji wakiwa wanataja orodha, yani kwa kiwango cha mchezaji kilipofikia bei yao ni hii hapa, lakini pia wanaangalia mchezaji huyo ameuzwa kutoka wapi na kwenda wapi, walimsajili kwa kiasi gani, na ndicho ambacho wanakitazama. Na hii hapa ni orodha ambayo huenda pia ikakwenda kukushangaza, lakini ndio orodha ya wachezaji 10. Lakini pia kwenye 10 bora jambo la kushangaza, Clatous Chota Chama yupo, Joash Onyango yupo, Meddie Kagere, Tadeo Lwanga ni moja ya wachezaji ambao wamekosekana, lakini ukiwatazama ni wachezaji wenye viwango vya hali ya juu. Unaangalia kina Mukoko Tonombe, Prince Dube, Tuisila Kisinda ni wachezaji ambao hawapo kwenye orodha ya wachezaji 10. Sasa unaweza ukashangaa na ukajiuliza kwamba ni wachezaji gani sasa hawa ambao wapo kwenye orodha hiyo. Hapa tutakwenda kuangazia mchezaji nambari 10 kwenye orodha ya wachezaji ambao wanashiriki ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara ni Erasto Nyoni ambaye yuko ndani ya klabu ya Simba. Yeye kwa upande wake mtandao wa Transfer Market umeripoti kwamba mchezaji huyu anauzwa shilingi milioni 125 za Kitanzania. Hivyo ni mchezaji nambari 10 kwenye orodha ya wachezaji ambao wamo wanashiriki ndani ya ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara. Lakini pia mchezaji nambari 9 ni Jonathan Nahimana. Huyu amekadiriwa kuuzwa kiasi cha shilingi milioni 150 ambaye yupo ndani ya klabu ya Namungo FC. Mtandao wa Transfer Market umeweza kuripoti hivyo, lakini pia unaweza ukatazama pia baada ya kumaliza hapa nitakwambia pia jinsi gani unaweza kutazama bei za wachezaji kama utakuwa hujanielewa kwa uzuri. Lakini pia mchezaji nambari 8 ni Francis Kahata, huyu yuko ndani ya klabu ya Simba. Yeye anakadiriwa kuuzwa kwa shilingi milioni 150. Transfer Market imetaja bei yake. Lakini pia mchezaji nambari 7 ni Aishi Manula. Yeye pia kwa upande wake ametajwa kuwa bei yake ni milioni 150, yuko ndani ya klabu ya Simba. Lakini pia mchezaji nambari 6 ni Haruna Niyonzima. Yeye kwa upande wake anatajwa kuuzwa mpaka milioni 150, yeye anatoka ndani ya klabu ya Yanga. Lakini pia mchezaji nambari 5 ni Luis Jose Miquissone. Yeye kwa upande wake ni milioni 150, anakipiga ndani ya klabu ya Simba. Lakini pia mchezaji nambari 4 ni John Raphael Bocco. Tunafahamu pia ubora wa John Raphael Bocco, yeye anatajwa kuuzwa kwa shilingi milioni 150, yuko ndani ya klabu ya Simba. Lakini pia mchezaji nambari 3 yeye kwa upande wake anatajwa ni Bernard Morrison. Yeye kwa upande wake anatajwa kiasi ambacho anauzwa ni milioni 175, yuko ndani ya miamba ya hapa nchini ya Simba Sports Club. Tunakumbuka kwamba alikuwepo ndani ya Yanga pale. Lakini pia mchezaji nambari 2 ni Fiston Abdul Razak, yeye kwa upande wake pia anatajwa kwamba ni milioni 300 ndani ya klabu ya Yanga. Mtandao wa Transfer Market umeweza kuripoti hivyo. Lakini pia nambari 1 ni kiungo mshambuliaji wa klabu ya Yanga Saidi Ntibanzokiza. Yeye kwa upande wake ni mchezaji ambaye amekwenda juu sana, ni shilingi milioni 550 ambaye yuko ndani ya Yanga. Lakini pia nakukumbusha mchezaji kama Gerson Fraga naye aliwaipita hapa ndani ya Simba ambaye waliachana naye, kwa upande wake anatajwa ni milioni 300, maana kwamba ingekuwepo ningemweka kwenye orodha ya wachezaji ambao wapo wanauzwa kwa bei ghali zaidi. Lakini pia unaweza ukajiuliza Clatous Chota Chama, Joash Onyango, Kagere wako wapi? Yeye kwa upande wa Clatous Chota Chama anatajwa kuuzwa shilingi milioni 110, yeye ni mchezaji nambari 11.
Lakini pia kuna Joash Onyango milioni 100, Meddie Kagere milioni 100 pamoja na Tadeo Lwanga. Hiyo ni orodha ambayo wachezaji ambao wamekosekana kwenye 10 bora. Nirejee mchezaji nambari 10 nimekutajia hapo Erasto Nyoni, nambari 9 nimekutajia Jonathan Nahimana, 8 Francis Kahata, 7 Aishi Manula, 6 Haruna Niyonzima, 5 Luis Jose Miquissone, 4 John Raphael Bocco, lakini pia nambari 3 nimekutajia hapo Bernard Morrison, lakini pia nambari 2 Feston Abdulrazak pamoja na Saidi Ntibazonkiza ambaye ndio anaongoza kwenye orodha ya wachezaji ambao wanashiriki ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Lakini pia unaweza kujiuliza kwa nini Fiston Abdulrazak ukimwangalia kama hivi kiwango chake cha kawaida, lakini pia yuko mbali. Hiyo imetokana na klabu ambazo amepitia, lakini pia na fedha ambazo alikuwa anasajiliwa, na mpaka sasa hivi anakadiriwa kufikia mpaka 300 kutoka 450 amepungua mpaka 300. Vile vile kwa Saidi Ntibazonkiza ambaye ametoka kwenye milioni moja, bilioni 1.3 mpaka milioni 550, maana kwamba ameshuka nusu ya usajili wake. Lakini pia wako akina Mukoko Tonombe wanatajwa kwamba ni milioni 70, Tuisila Kisinda anatajwa kwamba ni milioni 60. Wapo wachezaji wengi ambao unaweza pia ukashangaa. Na hiyo ndio orodha ya wachezaji 10 ambao pia nimekutajia kwa upande wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Kwa upande wako pia unaweza ukatoa maoni yako, ni kipi ambacho kimekushangaza na mchezaji gani ambaye hujaweza kumuona kwenye 10 bora wewe ukaweza kufahamu labda kwamba ingekuwa juu. Lakini pia mtandao wa Transfer Market wameweza kutoa orodha na hiyo ndio sahihi. Mimi naitwa Chicharito JR, unaweza pia ukanipata kupitia ukurasa wangu wa Instagram Chicharito JR Mwangomola, lakini pia Instagram hivyo hivyo unaweza ukatupata pia, una search pale Swahili Media, tunatumia hivyo, unaweza kuona pia kwa taarifa mbalimbali. Asante kwa time yako, tukutane tena kwa wakati mwingine kwa habari kemkem za kimichezo.